Yaani amini usiamini, lakini siri ya chemichemi huwa ziko moto. Yaani chemichemi daima ziko hot. Sijui kama umenielewa. Na studioni tuna chemichemi ambazo ziko hot, yaani nina mabingwa wa Radio Citizen, chemichemi ya ukweli, na nina bingwa Hot 96. Kwa hiyo karibu sana katika sehemu yetu ya kijiweni kuweza kuzungumza kuhusu masuala ya michezo. Najua kwamba mmeshiba, mko salama salmini. Karibu sana katika Sema na Citizen.
Asante sana Rash.
Lakini nimesema mmeshiba ukashtuka, ni kama nimetoa statement ambayo haijakaa vizuri.
Maanake ni disclaimer ya kwamba baada ya hapa usinipeleke mahali huwa tunaenda. Sasa lazima tuende mahali huwa tunaenda baadaye.
Lakini mko salama salmini.
Ah, tuko
Twashukuru Mungu.
Mko salama.
sawa kabisa.
Sasa mwanzo kabisa kama wanaspoti, unajua kuna swali moja imekuwa likizungumziwa sana kama wanaspoti. Hii wiki mmeridhika na jinsi mambo yalivyokuwa ya michezo ama kuna vitu ambavyo havijaenda sambamba?
Kuna vitu ambavyo tumeridhika navyo, kuna vitu ambavyo hatujaridhika vingi sana. Maanake tuko hapa. Kwa mfano, niliangalia wale FIFA wakicheza na akili za mashabiki wa soka duniani. Tukashangaa vitu gani wanafanya katika baadhi ya zile sehemu za tuzo za FIFA sana.
Kwa hilo limekukera sana la FIFA. Lipi ambalo limeweza kukera kabla tuweze kuanza mada yetu?
Prediction yangu ilikuja true. Nilisema Mourinho hawezani na Manchester mara hii.
Mourinho hawezi.
Watu wengi walinikashifu lakini wameshajionea mambo ambayo yanafanyika pale Manchester. Alafu nikasema Real Madrid against big teams wanaenda kustruggle.
Ule ni
Sasa hizi tumeona kitu kilifanyika Wednesday.
Kwa upande wangu
mchicha. Unajua kule kwetu tunasema kuna ule mchicha unamea sana katika ua. Unamea haraka.
sana.
Lakini wasi mtamu ndio Mourinho.
Kwangu mimi Rashid, nilifurahi kwa sababu kidogo hata kama si rekodi ya Premier League, lakini Liverpool alishikwa mkia. Kidogo kaambiwa tulieni kwenye Carabao, wakatupiliwa mbali, wakatupiliwa nje mapema. Anaambia kwamba katika Stamford Bridge Jumamosi hii kitaeleweka mbivu na mbichi, lakini alivyosema hisia ni kwamba katika tuzo zile za FIFA nafikiri kuna jekejeke kidogo, kuna hali ya joto baridi, ndio.
Mambo hayajakaa vizuri. Sisemi kitu.
Lakini pia hatuwezi sahau mambo ambayo tuliongea hapa last week. Ronaldo ile red card ni game moja peke yake. Na nikasema mambo ya mauzo,
Tulizungumzia
Atapatikana kule.
wakasema oh, anarudi nyumbani, home and away.
Atarudi nyumbani. Mtu ataenda kusulubiwa. Lakini tukibaki hapa turudi moja kwa moja katika swala. Tutazungumza mengi kwa kirefu, na kwanza tuweze kushukuru sana mtayarishi wetu ambaye ni Ndonga, ameweza kufanikisha hii sehemu ya michezo katika siku leo na anafanya hivyo kila siku ya Ijumaa. Tuje katika ripoti imeweza kutolewa, ripoti ya kula muku. Wajua juzi baada ya kuweza kuona kwamba tumeweza kushinda tuzo na kuweka rekodi katika marathon zile, watu wengi walisema kwamba itatufanya tusauliwe na zile sifa mbaya. Je, ripoti hii imekuja wakati mzuri ama haijakuja wakati mzuri?
Ripoti imekuja wakati mzuri sana Rashid, kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana, nani ambaye huwa ndiye sababu kubwa sana ya mambo ya ulaji muku hapa nchini Kenya? Manake kila mwanariadha akitajwa na mambo kama ya kula muku unasikia akisema kwamba mimi sijui. Anasema hakuna yule ambaye amekubali kwamba nilihusika moja kwa moja. Makocha nao wanakataa lawama, madaktari pia wanakataa lawama. Kwa hivyo inakuja wakati mzuri tujue tatizo huwa liko wapi. Kimsingi nikiangalia ile ripoti inasema kwamba makosa ambayo yamefanyika katika nchi ya Kenya ya doping ni kwamba yanatokana na kutojua. Wanariadha wenyewe hawafahamu. Unakuta kuna pia kutojua kwingi sana kwa wale maafisa ambao wanawasimamia wale wanariadha na kiujumla wadau karibu wote. Na kwa hivyo ni kinyume sana na taifa kama la Urusi ambalo lilipatikana mapema. Nakumbuka kwamba baina ya mwaka 2011 mpaka 2015 kulikuwa na zaidi ya wanariadha 1000 ambao walikuwa wamepatikana katika visa vya ulaji muku, lakini wengi wao wakawa kwa njia moja wamefichwa na mamlaka za riadha kule nchini Urusi. Wengine wakawa labda wanakingwa wasije wakajulikana. Lakini hapa nchini Kenya imesemekana kwamba hakuna hila kama hizo za watu kuficha wanariadha ama kufanya tendo moja kwa moja.
Kwa hiyo unaposema hisia unaposema kwamba kuna wengine wanafanya kwa kutojua, nafikiri kiwango ambacho tumeweza kufikia cha michezo yetu na michezo ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo vya kimsingi lazima mtu afahamu.
Inaonyesha,
Unapoingia katika, ukiwa umeanza kukimbia katika ngazi za juu, lazima uweze kujua kwamba haya ndio ya kufanya, haya ndio ya kutofanya.
na ndipo hapo Rash, ukiangalia utajiuliza kwa sababu gani, ni kwa nini mwanariadha wetu ambaye labda amefika kiwango kikubwa awe ajui mambo kama haya ya kimsingi. Kwa mfano kama ni makambi ya wakufunzi ambao wanakuwa na wale wanariadha, wanafanya kitu gani kuhakikisha kwamba basi kila mtu ana ule ufahamu? Ni swala ambalo ni kubwa sana hapa, na maana yake nimeona wameangazia wale makocha, machaperone, wale ambao huenda na wale wanariadha pia, na ikasemekana pia wao wana mapungufu fulani. Ni kitu ambacho lazima kama mashirikisho ya riadha hapa nchini iweke msingi mkubwa sana kuhakikisha kwamba ufahamu upo kwa kila mtu, ndio ukipatikana useme kwamba sikujua.
Siweza kujua.
Ndio.
Na kama ukiingilia beki ni kwamba kumekuwa pia wakati mwingine tabia ni kwamba panapotokea janga kama ile, pakitokea ufanisi Ni wa mwanariadha, mkufunzi wake, jamii na shirikisho.
Ndio.
Pakitokea tu labda pengine doa, anaachwa mwanariadha peke yake.
Na ndilo jambo ambalo kwamba kidogo nilikuwa najaribu kulitilia shime kama jinsi ambavyo Hisia amesaili pale awali, na ukiangalia ni kwamba kuna mameneja, kwa sababu hapa huyu ni mteja wangu. Niko kwenye kambi ya wanariadha kadhaa, labda niko na kambi ya wanariadha 15, niko na kambi ya wanariadha kama 20, na nitafaidika vipi kuhusiana na hii kambi yangu? Kwa hiyo wanariadha kama watatu wakivunja rekodi za ulimwengu, kuna kipato ambacho kwamba wanapata mwisho wa kwisha, ukirudi nyumbani bila shaka yote kidogo kutakuwa na nitakuwa kidogo nafurahia, na ndilo jambo ambalo lipo. Maana ukiangalia Rashid, ni kwamba ile ripoti imekuja wakati mwafaka. Sasa hivi ni wakati mwafaka kwa niseme kwamba kuanzia vile vile pia kwa chama cha riadha, ukiangalia vile vile pia katika bodi ambayo imetwikwa jukumu la kuweza kupigana na masuala ya utimuaji misuli WADA, na vile vile pia mwanariadha. Kwa hiyo kama kidogo Hisia alivyokuwa anapiga uchanganuzi wake ni kwamba mwanariadha mwenyewe anachiwa majukumu yake, wakati ambapo kimeumana basi wanasahau ya kwamba ndio umeshinda kila kitu, lakini unachiwa yeye peke yake. Maana ukiangalia ni kwamba kama meneja pia lazima vile vile pia uweze kuwa ndani, kwa sababu wewe ni meneja, labda wale wanariadha wako chini yako. Kwa hivyo wewe ukiangalia mwanariadha vile vile pia ndio anaweza kuwa anajua jukumu langu, kuna bidhaa fulani ambayo kwamba siwezi, kwa sababu unakuta kwamba amepatiwa kama maji hivi, anakunywa maji, labda yale maji huenda akaweza kumwathiri kwa miaka kadhaa ama kwa muda kadhaa. Akipimwa anajua kwamba hivi na hivi imekuwa. Labda ameenda katika ukumbi wa burudani, labda kujirusha, asubuhi anaambiwa leta sampuli ya mkojo. Baada ya miezi kama 6 hivi ana sampuli ya mkojo nyingine inachukuliwa, alafu kidogo ingaliwa ameingia katika masuala ya ubugiaji muku.
Patikana alitumia.
Kwa hivyo nafikiri ni wakati mwafaka tuwe na bila shaka na kuwe na mpangilio ambao unafaa, iwe ni kwamba kutoka kwa chama cha riadha nchini Kenya AK, katika bodi ambayo imetukwa jukumu la kuweza kupambana na masuala ya utimuaji misuli WADA, waweze kuweka mikakati ya kwamba hivi na hivi ndivyo ambavyo vinaenda, na wewe kama ni meneja kwa mwanariadha wako hakikisha kwamba unawaambia hivi na hivi.
Tuwe na warsha
Kwa hivyo yule mwanariadha wakati fulani anakuwa anaweza kuwa anahofia, anasema kwamba huyu ndio mwajiri wangu, huyu ndio meneja wangu, kwa hivyo akiniletea jambo fulani, akiniambia nifanye jambo fulani naweza fanya, kumbe kufanya ile jambo umejutika katika tanuru ya moto na unacho peke yako.
pale utaweza kutoka. Naam, kilio chake kweli. Nakumbuka vile vile unaweza kwenda moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii. Tumekuuliza swali moja zuri tu ambalo litakuwa linawahusu mabingwa. Najua labda linaweza likaudhi mmoja likafurahisha baadhi, lakini sisi hatujali, tuko hospitali tunashindilia sindano ili radi mtoto ameweza kupona, akilia tuitoi nje. Tunakuuliza, je, kati ya mchezaji Paul Pogba na Jose Mourinho ni yupi anastahili aondoke Manchester United? Kati ya Paul Pogba na Jose Mourinho, tayari mtayarishi wangu Faiza ashasema Mourinho mahali aliko, anasema Mourinho aweze kuondoka, lakini pia wewe una fursa ya kuweza kutoa maoni yako kati ya Pogba na Mourinho. Utata umeweza kuwazunguka wachezaji wawili, ni kama kidogo hawapiki wakaiva chungu kimoja. Nani aweze kuondoka? Maoni yako utakuwa tunayapitia baada ya muda usio mrefu. Kumalizia hii mada kabla tusonge mbele ni kwamba Joyce Zakaria aliweza kupata mtu wa kwanza mwaka 1986 aliweza kupatikana ameweza kutumia muku na akaweza kupigwa marufuku, katolewa kabisa katika masuala ya riadha. Kuanzia mwaka huo mpaka mwaka 2010 bado kuna visa vingi vimeweza kujitokeza hapa ndani. Je, serikali yetu, tuachane na masuala ya ripoti kutoka nje wapi, serikali yetu ifanye nini kuhakikisha kwamba tunaziba mifereji ya wale wachache ambao wanataka kutia doa mchezo huu ambao unaletea sifa na kwamba ni kazi kwa watu wengine inapokuja katika masuala ya muku?
Hey, leo nimepatikana hapa Kiswahili. Beki upande huu, isiye huku, Rashid huku.
Unaona kama ni hot.
Hey. Hapa ni hot kabisa. Rashid anasema hivyo. Kumbuka wakati kuna msemo kwa Kiingereza unasema kuwa ignorance has no defense. Na sheria ile neno ambalo usema mwisho kule.
Ifuata mkondo wake.
Ni lazima kuwe na sheria ambazo kocha akipatikana na makosa lazima apigwe au adhibiwe. Athlete akipatikana na makosa lazima adhibiwe. Yule agent akipatikana na makosa lazima adhibiwe. Hapo ndio serikali inakuja na federation lazima wakuje na sheria ambazo zitaweza kutumika kabisa ku tackle hii crisis ya doping. Na alafu kitu kingine kuwa ni, nakumbuka wakati fulani Kolo Toure alibaniwa mechi karibu 8, kwa miezi karibu 8, akisema kwa yeye alikuwa anaenjoy tu ile pill. Mke wake alikuwa na meza madawa fulani kwa nyumba, sasa akaamua achukue. Enjoy it, hakujua itakuwa na effect. Akamwambia ni sawa, hiyo hukujua itakuwa na effect, lakini ignorance has no defense. Kwa hivyo lazima tuone wakati fulani, wakati hii mambo ya doping Rita Jeptoo ilitokea nini, tulianza kusikia kuna seminar zinaundwa hapa na pale huko Iten, Eldoret, Nandi, wapi. All of a sudden hizo vitu zikakuja kuisha.
Sikaisha.
Stories zingine zikaanza kutokea. Unasikia huyu agent analaumiwa, huyu agent, huyu athlete analaumiwa. Na ndio maana nasema kuwa wakati ulisema kuwa ni wakati mwanariadha anashinda, kila mtu ako ndio, huyu ni wetu.
Sifa wa kila mtu kabisa.
Wakati anapatikana na haya makosa inakuwa ni yeye peke yake, anakufa peke yake. Kwa hivyo lazima wakati athlete anapatikana na makosa kama haya, first of all aulizwe, ulikuwa aware of this? Asema ndio, nilikuwa aware.
Haya, makosa ni yako. Nani alikupatia? Ni fulani. Haya, sheria iko ya kuadhibu hawa watu, wakati wengine wanaona kutoka grassroots mpaka top level athletes, na hiyo refresher training courses zizidi kuwa, maanake binadamu anaweza sahau kitu. Kwa hivyo I think hii ni government ikuja na sheria, iwork na federation na iweze kuzidi kueducate our athletes ili wasije wakapatikana kwa hizi shida.
Waweze kuweza kuendelea zaidi. Na pia ukiangalia katika masuala haya ya ulaji muku, kama amekuja na hoja moja ya kimsingi ambayo tunaweza kuzungumza kuhusu masuala ya vuta ni kuvuta panapokuwa pana shida hivi na hivi na hivi. Nafikiri pia imefika wakati tuweze kuwafundisha wanariadha wetu kitu cha maana, kwa sababu hizi mbio ziko katika madaraja mawili. Kuna zile mbio unakimbia unaleta sifa nchini Kenya, na kuna mbio ambazo unakimbia unaleta pesa mfukoni kwako binafsi.
Kwako binafsi.
Na kuna baadhi wanatia bidii mazoezini na kuna baadhi wanataka njia za mkato kupitia pia wakufunzi wao. Tumeweza kuona visa vingi dunia nzima. Hilo pia ni swala ambalo likiangaziwa katika zile warsha, iwe ni warsha ya kula muku na ni warsha pia mwanariadha aambiwe usijaribu kutafuta njia za mkato, kuwa makini. Nafikiri tunaweza kuzuia sana masuala kama haya.
Rash, kuna kitu ambacho ni cha msingi pia kinatokea hapa ambacho ni muhimu sana. Wajua kuna wale agencies ambao wanashiriki kazi ya mambo ya riadha hapa nchini Kenya. Kwa mfano tutaje kama Rosa kutoka Italia. Yeye baadhi ya wanariadha ambao ni wakubwa hapa nchini Kenya ambao wamepatikana katika shida ya ulaji muku wametoka pale. Kunafaa kuwe na sera ambayo ni mahususi kutoka kwa wale ambao ni wakurugenzi katika riadha kuuliza, kwa mfano agent yote ama wakala akija kutoka taifa la kigeni kuja hapa nchini Kenya akaguliwe vizuri, yeye ni yake ni gani? Isiwe tu ni kuja kutengeneza pesa. Nilikuwa naye katika kikao kimoja Rashid, tukiambia kwamba marehemu rais wa AK Isaac Kiplagat wakati fulani akikataa mwanariadha fulani akisukumwa sana na maajenti wake akimbie katika mbio za IAAF, akasema kwamba huyu hakuja katika trials, lazima mpaka asubiri ule wakati, kwa sababu kuna kusukuma wale mawakala wanataka kwamba najua huyu akikimbia aonekane katika zile mbio kubwa, nikimpeleka katika Diamond League kwa mfano, katika nyingine pesa ishaanza kuingia. Kwa hivyo lazima kuwe na njia mahususi ya kuwa unaangalia wale maajenti pia wanakuja hapa nchini. Ndio kwa mfano kama mwanariadha katika chini ya mwavuli wake Rosa kwa mfano, ni mfano tunatolea, unaweza kuzingatia ukauliza Rosa, huyu amefanyiwa kitu gani na gani, anakula nini, huwa dawa kwa mfano kama akiugua anaenda katika hospitali gani. Maanake pia katika hiyo ripoti ya jana tumeona wametaja pia kuhusiana na wale ambao wanatoa dawa, wale pharmacists wakaambiwa kwamba pia wengine wao hawana ufahamu vizuri wa dawa ambazo zinaweza kumwathiri mwanariadha kwa njia mbaya. Kwa hivyo lazima kuanzia pale juu kwa kocha, kwa wakala, wote wao wako very accountable katika yale mashirika ambayo ni ya riadha hapa nchini kuhusiana na mwanariadha mwenyewe.
Na kuna kidogo hoja Rashid, kabla tujakata mikatale katika kipengele hiki, nafikiri kuna jambo fulani, kwa sababu hatuombi kwamba swala kama hili la ulaji muku liweze kututatiza katika maisha usoni, lakini ukiangalia ni kwamba wanariadha ambao kwamba wananaswa na hatia ya ulaji muku, unakuta kwamba wengine huwa wanashindwa kujishikilia wakati ule. Maanake tumeona hivi majuzi kisa cha Asbel Kiprop aliponaswa katika ile hatia, mambo gani ambayo kwamba alikuwa anasagaa katika mitandao. Kwa hiyo kama kutakuwa na kikundi nafikiri ambacho kitakuwa labda ni cha kusemezana na wale ambao kwamba huenda wakanaswa na visa kama hivi, kwa sababu kwa mwanariadha nafikiri kwa haiba yake kama ile, na nimetaja tu kama mfano, nafikiri ingelikuwa vizuri uweze kuzungumziwa ambao kwamba hivi ndivyo njia ambayo kwamba nafaa huyu imetendeka, tukutarajia kwamba liweze kutendeka lilishajiri. Kwa hivyo kama vile vile pia swala hili lingeweza kuzingatiwa. Kwa hiyo tunajaribu kuweka mikakati na mbinu ambazo kwamba huenda zikaweza kutusababisha tuweze kuachana na swala kama ile ama kuweza kulitupa katika kaburi la sahau, lakini vile vile pia tuweze kuuliza kwamba tukijaribu kuweka huo muda, wale ambao kwamba watanaswa na hii hatia labda tutawachukulia namna gani ili waweze kujihisi kwamba wasije wakanyanyapana masuala kama yale.
Hatua gani wakubalike pia katika wakaza kuweza kubalika katika jamii.
Ndio.
Unajua kawaida unapokuwa katika nyumba unaweza kuwa unafuga paka, paka anakuwa ni mtu muhimu sana, lakini paka anapopata panya wa kufa huwa anasikia raha, maana yake umchezea akarudi.